Huku wanafunzi wakiwa katika likizo ndefu za shule na kusherehekea Krismasi na ujio wa mwaka mpya. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr ametoa onyo kali kwa wanaokiuka haki za watoto kwa kufanya mapenzi haswa na wanafunzi.
Watoto waachwe holiday hii wacheze. Kama bado mnaona nini na uniform, wewe tafuta uniform kama ule alikuwa anaagiza hapa. Ukipatia bibi uniform utaona mtoto wa shule kwa nyumba.
Gavana huyo akisema serikali yake itafanya kazi pamoja na ile ya kitaifa kuhakikisha washukiwa wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Nataka nishukuru mahakama kwa sababu wametusaidia hizi kesi za defilement. Where is the children's officer? Officers. Mimi najua working. So if you can assist them, even for movement, these people will help a lot. Tusingojee ati wapate pesa kutoka serikali kuu. Hawa watu ni wetu. So work with this team even at national level ili waweze kufanya kazi vizuri.
Vile vile alisema serikali yake itazidi kuwaajiri walimu wa chekechea kwa sababu wao ndio nguzo muhimu ya kuweka msingi wa wanafunzi.
Shule zinasemekana za chekechea zifanywe ili walimu waweze kupata mshahara ambao unafaa, kwa sababu wao ndio wanatutunza. Ile mchezo mumeiona hapa na mtu anaenda Amerika, yule mtu anahakikisha kwamba mtoto akitoka Makueni anaenda kuzungumza Kizungu Amerika, ni mwalimu wa shule ya chekechea ECD, na tutahakikisha kwamba wanapata mshahara. Community health promoters, nimesema kabla gavana hajalipwa, mwenyenye mpate mshahara.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Makueni Lucy Mulili alizishauri familia kuishi kwa amani bila mizozano.
Hiyo ni watu kidogo kidogo ndio wako na shida. Kwa hivyo tunasema tupunguze hayo mambo ya kuwadhulumu kina mama. Tumetoka juzi tarehe 10 tumemaliza ile 16 days ya gender activism ya kusema hakuna mambo ya vita, kupiga mama ngumi, kuumizana pale kwa kifamilia. Tunasema ya kwamba watu wakae kwa amani. Kwa hivyo mimi tutakuwa tunashirikiana na nyinyi na kina mama ili tuweze kuongea mambo ambayo yanahusu jamii, ndio tukue tuweze kuendelea pamoja.
Anthony Muthiani, Undugu TV.